Karibu.
Asante.
Oh yeah.
Okay, sawa.
Hapa ndo unapoishi. Unapaonaje?
Ah, nimepapenda. Ni pazuri. Nyumba yote hii unawezaje kuishi peke yako?
Basi tu ulikuwa muda ulikuwa hujafika, lakini bahati nzuri nimekupata. Niko na wewe sasa na tutaishi wote. Unataka kwenda nini baba mgeni?
Ah, yaani kiukweli nasikia njaa. Nilikuwa na siku ndefu afu sijala kitu chochote.
Sasa jikoni kuna kila kitu unaweza kwenda kupika.
Mimi? Jamani, mgeni kapike. Yaani kwanza mimi na kupika ni vitu viwili tofauti.
Na
Kwani tusinunue tu chakula?
hata mimi naona.
Yaani kwetu kuna mtu wa kupika, kwa hiyo mimi ni kula, na hata ikitokea nimesafiri niko mwenyewe, mimi nanunua tu chakula. Mbona chakula cha kununua tu ni kizuri, hakina shida.
Sijazoea kula mgawani. Hata siku zote ambazo nilikuwa naishi peke yangu nilikuwa tafuta mtu ananipikia. Mimi sio mtu wa kula mgawani. Lakini isiwe shida sana. Kuna binti hapa. Nampigia simu aje kutupikia.
Lakini sio lazima mtu aje kutupikia, tunaweza tukaagiza tu chakula. Kwani chakula cha mgawani au hotelini kina shida gani?
No. Nimekwambia situmii chakula cha mgawani. Maria, upo nyumbani hapo? Okay, samahani kwa usumbufu. Nilikuwa naomba uje unipikie mara moja. Yeah. Okay, sawa. Anaitwa Maria. Ni binti. Anajua kupika mno. Anapika chakula vizuri sana. Si mama atakayemuoa binti atakuwa amepata bahati kubwa sana. Pika chakula kitamu utakipenda bila shaka.
Sasa ina maana wewe unavyomsifia mbele yangu hivyo unamaanisha nini? Kwa mimi kusema tusipike, tununue chakula ndo imekuwa kosa? Kwa mimi ni mwanamke mbaya?
Umenielewa vibaya Paula.
Sasa maana yako ni nini?
Unajua lengo la kukuleta hapa ndani imefika hatua mimi ya kutafuta mwenza. Na nilijua wewe ni mwanamke ambaye umekamilika kila idara. Lakini kumbe hupendi kupika. Na mimi sitaki nikukwaze. Sababu sio lazima mtu apike. Lakini binti ninayemleta hapa, kwa hakika moyo utampenda. Anapika chakula kitamu mno. Yaani binti ambaye amekamilika kusema kweli. Ndio maana nimesema mwanaume atakayemuoa atakapata bahati kubwa sana. Anyway, tusifike mbali. Anakuja. Sasa nataka mtu wa kupika. Anakuja kutupikia.
Mimi sioni kama kuna ubaya.
Maria, fanya haraka basi. Upo nje? Okay, sawa. Nenda kumchukua. Maria, karibu.
Asante.
Oh. Anaitwa Paula.
Oh, ana jina zuri.
Ni mgeni wangu. Paula, huyu ndo Maria ambaye nilikuwa namsema mpishi wetu kwa leo.
Maria, hongera.
Asante.
Nimepata sifa zako. Nasikia wewe ni mpishi mzuri, pia unapika chakula kizuri.
Kweli najua na kupika, kuosha vyombo, kudeki, kufua, kufanya kila kazi. Yaani hata nikipika chakula changu wewe mwenyewe utafurahia da Paula.
Sawa, lakini kwa leo hautafanikiwa kupika. We nenda tu kaendelee na shughuli zako. Frank alikuita kwa sababu alikuwa hajai kula chakula changu na hajui vile mimi najua kupika. Kwa hiyo we nenda tu. Ikitokea kwa wakati mwingine anakuhitaji basi utakuja, lakini kwa leo acha tu nimpikie mwenyewe.
Oh, sawa. Kwa hiyo brother Frank.
Hamna shaka Maria. Nenda. Sawa, nashukuru. Kumbe unajua kupika, ulikuwa unaniigizia, sio?
Frank, umenilazimisha sana unajua. Yaani nimekuja leo tu nyumbani kwako nataka nikupikie chakula.
Hivi ni kweli kwamba mwanamke ili akupende lazima wivu usike?
Hapana.
Ndicho ninachokiona. Ni kweli.
Ah, no, umefikiria tofauti. Sasa ngoja tusolve kwanza hili. Acha mimi niingie jikoni nipike tule, afu na tutaendelea nayo maongezi.
Subiri chakula chako Paula.